Wachezaji niwasajili mimi, sawa. Bajeti ya Simba ile, Simba kama Simba, bajeti yao ni milioni 2. Milioni 2 nimetumia kusajili.
Unamwambia nini Manara sasa hivi?
Sajili tu.
Unamwambia nini Manara?
Manara ana jipya.
Angalia kamera mzee.
Manara baba ana jipya.
Ana jipya kweli?
Ana jipya. Yaani Manara sisi baba zake, sisi wananchi.
Sikiliza, tuliona mechi iliyopita kati ya Simba dhidi ya Yanga.
Sisi ndio baba zake.
Hey.
Yanga mlibomolewa goli 4-1.
Hey.
Nafikiri hizi goli 4 zitajirudia tena.
Mimi hajanibomoa, nilimbomoa akarudisha kisasi.
Ndio. Ndio.
Yeye amerudisha kisasi.
Yanga ulimbomoa goli moja, lakini yeye alikubomoa goli nyingi kabisa.
Hajanibomoa. Goli nyingi pointi 4, goli moja pointi, goli nyingi pointi 3.
Funga mbili tukarudisha ndani ya dakika 5.
Na goli moja pointi 3 vile vile.
Asante brother sana wewe mtazamaji, bado nataka kuzungumza. Mama yangu shikamoo.
Marahaba, mie bibi bwana.
Bibi yangu shikamoo. Bibi, hivi unafikiri Yanga hii Yanga inaweza kupa furaha milele? Kwa sababu tumeona mechi mnafungwa mechi nyingi sana. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe ufurahi sana au usajili ambao umefanyika?
Na mimi nimefurahi kwa ajili ya usajili huu uliofanyika, ni kiboko yake.
Ndio.
Na kwa hiyo nimefurahi. Na mwaka jana tumeburuza buruza, lakini mwaka huu wataipata.
Bibi yangu, nikuuliza swali moja tu.
Na
Hivi unakijua kikosi ambacho kimesajiliwa na Yanga?
nakijua lakini sio sana.
Dada mambo?
Poa mzima.
Mzima wewe? Mbona hujashuka, hujiamini sana?
Nashuka najiamini.
Ni kitu gani kilikufanya uipende Yanga?
Naipenda tu Yanga, timu yangu tangia zamani, toka niko mdogo.
Unafikiri Yanga yako inaweza kumsumbua Simba? Unafikiri Yanga yako inaweza kumsumbua Simba?
Tena sana vizuri sana Yanga sasa hivi sio ya zamani.
Bwana mtazamaji, bado kama wewe shabiki wa Yanga, kitu gani kimekufanya usiwe hata na jezi ya Yanga kama wewe ni shabiki wa Yanga?
Kama kawaida. Fresh kabisa. Wala mshabiki wa Yanga. Leo kwa jezi mpya bado hajatoa, na mimi kwa tamaa sana ya kupata jezi mpya.
Jezi ya zamani au kuona?
Ipo na lakini na hamu sana jezi.
Unakizungumziaje kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao?
Kikosi cha Yanga kipo vizuri katika usajili ambao GSM katufanyia usajili ambao wa kutosha kabisa.
Mama Maria. Shikamoo. Mama, ni kitu gani ambacho kimekufanya leo uache shughuli zako na kuja kuangalia sherehe za Yanga?
Yaani nimefurahi sana kuja kuangalia timu yangu ya wananchi. Kuna Kisinda na nimekuja kumuona anavyofanya mashambulizi yake, tumesajili sio kitoto.
Kuna mchezaji mpya amekuwa gumzo sana midomoni mwa watu, Mwangola CARLINHOS. Wewe unamzungumziaje CARLINHOS?
Yaani CARLINHOS, yaani acha Morrison akasome kwa CARLINHOS.
Una uhakika mweko?
Ika Morrison sasa hivi akanyagi mpira.
CARLINHOS ulishawahi kumuona?
Mpira ameukanyaga mwaka jana, lakini mwaka huu akasome, ataukanyagia wapi kwa CARLINHOS?
Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mwambie yani tuko vizuri sana. Yaani mwaka huu ushindi ni wetu. Hakuna mtoto anatubabaisha.
Mama kwema hivi hii Yanga imezoea kukupeni tabu.
Salama. Kwema.
Mlifungwa goli 4. Mnasumbuliwa sana kwenye ligi. Kitu gani ambacho kimekufanya sasa hivi uwe na furaha sana wakati Yanga hii ilikuwa inakupa majonzi? Usajili au kitu gani?
Mimi na furaha kila siku, Yanga ile mbovu, Yanga ile mzima, furaha kila siku mimi ninayo. Ilipo Yanga na mimi nipo.
Ndio. Kuna show leo inaendelea hapa. Kuna game ya Yanga na pia kuna show kutoka kwa Harmonize.
Yes.
Unafikiri wewe ni mmoja wa watu ambao wamekuja kuangalia mechi ya Yanga na sio show ya Harmonize?
Nakwambiaje? Klipu zangu zote Morogoro nipo, Mwanza nipo, sio kwa sababu ya Harmonize. Harmonize kama Makonde mwenzangu namwambiaje? Andipo hawa. Kulitongo la dachi wako akaribia hapa.